Hii ni salamu tosha kabisa kwa wale wote ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na ndoa ya Paula, lakini yeye mwenyewe ameweza kujibu swali hilo, lakini pia vile vile na kuweza kujibu swali kuhusiana na picha ambayo imekuwa ikitambaa mitandaoni, kwa maana ya kwamba ile picha ambayo inadaiwa ni nusu tupu. Sasa ishu kubwa ni kwamba Paula anasema kwamba anawapa pole, lakini pia vile vile anajisikia vibaya sana kuweza kuwajibu kwamba wale wote ambao wanadai kwamba ndoa yake haitodumu basi wajiandae kwa maumivu, kwa sababu ndoa yake itadumu siku zote za maisha yake mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu ataamua nini hatima yao. Lakini kubwa kuliko ni kwamba anakwambia jambo hilo haliwezi kutokea leo wala kesho. Lakini ukiachana na hayo yote, ameweza kuzungumzia kuhusiana na picha ambayo iliweza kusambaa sana mitandaoni, huku wengi wakidai kwamba picha hiyo imepigwa kipindi yupo Fungate baada ya kufunga ndoa. Lakini anakwambia ile picha ilipigwa muda mrefu na si kipindi wakati yupo Fungate, na hivyo jambo ambalo lilifanya yeye ilikuwa ni kuposti tu kwa sababu ilikuwa tayari ishapigwa muda mrefu. Lakini pia vile vile ameweza kuzungumzia suala la yeye kuweza kumwachia, kwa maana kumuonesha mume wake. Anakwambia sahauni kabisa, hawezi kumuonesha mume wake leo wala kesho kwa sababu anaogopa kuibiwa na watoto wa mjini. Jamani, wanakwambia siku zote ukiwa unakula vya watu basi hakika vya kwako pia vitaliwa. Kama ambavyo tuliweza kuona yeye aliweza kuwa na mahusiano na Rayvanny kipindi ambapo tunatambua kabisa kwamba Rayvanny alikuwa yupo katika mahaba mazito na mkewe Fahyma. Sasa yeye anachoogopa leo hii ni nini? Hizi ni comments kutoka kwa wadau, wanadai kwamba ulifanya hivyo siku za nyuma, sasa leo hii kinachokufanya uogope nini? Weka ili watu pia waweze kukuonesha kwamba namna gani ambavyo wenzako waliweza kupitia maumivu, hata wewe pia unatakiwa uweze kupitia maumivu hayo. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, Paula anakwambia ndoa yake ana uhakika wa 100% itadumu, na hivyo kwa wale wote ambao wanasubiri kuweza kuona ndoa yake inaharibika, basi wasubiri maumivu makubwa, kwa sababu jambo hilo si la kutokea leo wala kesho. Kwa hivyo mimi nasema siku zote mambo kama haya bwana, mambo mazuri sana kweli kweli, kwa sababu jana Paula ameweza kufanyiwa sherehe ya kuweza kuondoka nyumbani, kwa maana ya kwamba mama yake sasa rasmi ameweza kumwaga binti yake baada ya kutoka Fungate, na mume wake walikuwa huko Fungate, na jana zilikuwa zimekwisha timia siku 7. Kiutaratibu na kikawaida kabisa, wanakwambia lazima mtoto aweze kufanyiwa sherehe fulani hivi ndogo ya kuweza kumuondoa nyumbani. Sasa sijajua hawa watakuwa hawana sherehe ile kubwa ambazo tumezoea kuziona, labda kwa sababu Paula anakwambia anaogopa kuibiwa mumewe na mambo anataka yaende kimya kimya, na ndio maana mambo yamekuwa hivyo. Kwa hivyo watu wa karibu, wanafamilia, na hivyo watu wale wa karibu zaidi ndiye ambao wameweza kupata bahati ya kuweza kumuona mume wa Paula. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, hayo ndiyo majibu ya Paula. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media.